Jibu.
Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti uharibifu wa mazingira na kutatua changamoto mbalimbali za kimazingira nchini, serikali imetunga na inatekeleza sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191 ambayo inasimamia masuala yote yanayohusiana na mazingira nchini Tanzania. Sheria hii imeweka msisitizo wa udhibiti wa uharibifu wa mazingira kwa kukataza uchafuzi wa maji, hewa na udongo kupitia kemikali za viwandani, kilimo na shughuli nyingine za kibinadamu. Aidha, imeweka msisitizo kwa miradi yote mikubwa ni lazima ifanyiwe tathmini ya awali ya athari za mazingira kabla miradi hiyo kuanza ili kuepuka uharibifu wa mazingira. Sheria pia inahimiza wananchi kuhamasishwa kushiriki katika uhifadhi na usimamizi kupitia elimu, sheria ndogondogo za serikali za mitaa na mipango ya uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Kenneth Nollo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu kiasi mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Sheria za mazingira kwa wale wanaokosa au kuharibu kutokana na sheria hii wamekuwa wakipewa adhabu ya kulipa faini. Je, serikali ina mpango gani kuchukua baadhi ya makosa ya uharibifu wa mazingira kwa makosa ya kijinai? Lakini swali la pili, nchi jirani katika Afrika Mashariki, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ambayo niseme tu ni Kenya, tayari wana mahakama ya kimazingira. Je, serikali ina mpango gani vile vile wa kuanzisha mahakama ya kimazingira ambayo kwa wenzetu imefanya vizuri zaidi katika kudhibiti uharibifu wa mazingira? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu masuala mawili ya Mheshimiwa Nollo kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli kuna watu wanachafua mazingira na wanapochafua mazingira zipo hatua ambazo zimeelezwa kwenye sheria hii, sheria ambayo kwa sasa ndo tumeanza mchakato wa kuanza kuifanyia marekebisho kwenye baadhi ya vifungu, lakini tumeona jambo la kusema tunakwenda kwenye mahakama, of course tutalichukua tuende tukafanyie kazi tuone inavyowezekana, lakini zaidi kwenye jambo la sheria za mazingira tumeona bora tuende zaidi kwenye maridhiano, pamoja na kutoa maelekezo, lakini pamoja na kutoa onyo, fidia, faini, ikiwezekana hata kuifungia kabisa ama kuzuia shughuli zisiendelee, kwa sababu kama unavyojua mheshimiwa, sasa hivi mazingira imekuwa ni biashara. Sasa ikiwa kila anayechafua mazingira tunasema tunapeleka mahakamani, tunaweza tukafika pahala hata mheshimiwa mbunge mwenyewe tukamburura huko. Kwa hiyo nimuombe tu mheshimiwa kwamba jambo hili tumo katika mchakato wa kufanya mabadiliko madogo ya sheria mazingira sura 191 ili lengo na madhumuni hata hayo mapendekezo aliyoyapendekeza yaweze kuwemo kwenye sheria yetu hii, ikiwemo swala zima la uwepo wa mahakama ya kimazingira Tanzania. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani ya kuweza kuimarisha sheria ya udhibiti wa uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na meli baharini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumeanza ama tumekuwa na mchakato wa kufanya mabadiliko ama marekebisho madogo ya sheria ya mazingira sura 191. Miongoni mwa mambo ambayo tunataka tuhakikishe kwamba tunafanyia kazi ni jambo la uchafuzi wa vyanzo vya maji, ikiwemo jambo la uchafuzi wa masuala ya mazingira kwenye maeneo ya bahari. Nimwambie tu mheshimiwa, itakapokamilika sheria hii, hayo mambo ambayo ameshauri na amependekeza yawemo, basi tutahakikisha kwamba yanakuwemo ili kuendelea kunusuru mazingira, hasa mazingira ya bahari. Mheshimiwa, nakushukuru.